Mtazamaji wa KTV TZ Online, takriban kila siku umekuwa ukifuatilia taarifa mbalimbali kupitia KTV TZ Online. Ikiwa timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes kutinga nusu fainali katika michuano ya CECAFA Challenge Cup, mmoja wa wadau wa michezo Zanzibar na mwakilishi wa jimbo la Kwamtipura Zanzibar Hamza Hassan Juma amesema licha ya kuipongeza timu hiyo kwa hatua iliyofikia, lakini amesikitishwa kwa timu hiyo kusafiri na boti na basi hadi Nairobi, hatua ambayo inatia aibu taifa la Zanzibar, na kusema haiwezekani timu ya taifa kufikia hatua hiyo, na kushauri serikali ya Zanzibar kwa timu hiyo kuchukua kombe ama kutochukua kombe, lakini wahakikishe timu hiyo inarudi kwa usafiri wa ndege kama timu nyingine.
Kimsingi hata mimi mwenyewe kwa kweli nimesikitika sana niliposikia timu yetu ya Zanzibar Heroes imeenda kwa njia ya basi. Unajua, unapoenda kwa njia ya basi na maana walipanda boti, wakapanda basi, wakafika mpaka Nairobi. Kwa kweli ni kitu ambacho cha kusikitisha sana, na nafikiri hili liwe funzo kwa Wizara ya Michezo. Ni aibu kwa timu ya taifa, kwa sababu timu, unapoita timu ya taifa ina maana inachangiwa kodi yake na kila mwananchi. Mwananchi ukienda ukinunua mafuta ina maana umeichangia timu ya taifa, kwa sababu ile kodi inaingia serikalini. Leo Zanzibar, timu yetu ya taifa ina mashindano moja tu kwa kila mwaka. Haiwezekani timu ya taifa ya Zanzibar ikaenda kwenye kama mashindano ya CECAFA ambayo yamo ndani ya programu, yamo ndani ya schedule, sio kama kitu kimejitokeza ghafla. Kwa hiyo ndio maana jana sisi tukajenga hoja pale barazani, pamoja na pongezi tulizowapa, lakini serikali wahakikishe wanafanya kila mbinu timu inarudi kwa ndege, aidha kama watabeba kombe au hawakubeba kombe, lakini timu irudi na heshima kama wao walivyoweza kuitangaza Zanzibar.
Kwa upande wake, Simai Mohamed Saidi, mwakilishi wa jimbo la Tunguu, amesema kwa sasa chama cha soka cha Zanzibar ZFA kuwa na mikakati maalum kuliendeleza soka la Zanzibar na kuwa na umoja katika ngazi mbalimbali za wilaya na mikoa ya Zanzibar ili kusukuma gurudumu la soka Zanzibar.
Timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes wamefanya mambo ya ajabu kabisa. Tumefurahi sana sote Wazanzibari, wametupa heshima. Japokuwa wamepoteza mechi moja, lakini bado wamefanikiwa kuingia au kutinga nusu finali. Wazanzibari wote, jana mimi nilikuwa katika ofisi moja ya serikali, kila mmoja yupo online anaangalia kwenye Azam TV kufuatilia matokeo ya Zanzibar pamoja na Libya. Kwa hiyo sisi japokuwa wako mbali na sisi, lakini kwa kweli wametufurahisha mioyo yetu, tuko nao pamoja. Na kama ulivyoona leo watu wengi wanaanza kujitokeza kuwachangia, na naamini kushinda ni sehemu moja kuweza kuleta kombe, lakini nguvu walizotumia, maarifa, kocha wetu pamoja na viongozi wote waliofuatana kwa pamoja, tunawashukuru sana na tunawapongeza. Na ikiwa tutafanikiwa kuchukua kombe itakuwa ni furaha juu ya furaha, lakini pia kama tutafika hatua pia finali pia ni kubwa. Hapa tulipofika tunawashukuru na tunawapongeza sana.
Usisahau basi kusubscribe kupitia taarifa zetu mbalimbali KTV TZ Online, lakini kumbuka hii ni fahari yetu.